Michael, bosi wangu, kwa nini tusimwambie Whitney ili aweze kujilinda katika kile ambacho tumekiona? Huyu Jerison anaweza akafikiria kwamba ni mtu mzuri, lakini sivyo ambavyo Whitney anavyofikiria. Unajua Whitney hajui namna ambavyo huku mjini kunavyoenda, hajui namna ambavyo watu wanavyofanya kazi, haelewi namna ambavyo watu wanavyotumia watu ili wapate wanachokitaka. Unajua Jerison amejiweka karibu na Whitney. Nimejaribu kumwambia kila njia, lakini hanisikii. Angalia sasa, bosi, umetekwa kwa sababu ya Jerison. Eh? Kwa nini tusimwambie? Unajua bosi, mimi nimegundua muda mrefu sana kwamba yule jamaa ana michezo michafu na michezo yake ya kusafirisha watu, watoto, wanawake, ya madawa ya kulevya, ana biashara chafu chafu, na ndio maana ana pesa kuliko mtu yoyote.
Rodrigo, ni kweli unaweza ukawa unazungumza kitu ambacho ni sahihi, lakini unafikiri Whitney atatuelewa? Kwa sasa hivi Jerison alichokifanya ni kumwaminisha kwamba Whitney yeye ni mtu mwema, na ndio maana anajaribu kumweka karibu, lakini Whitney hajui yuko kwenye hatari gani. Anaweza akafikiri kwamba yule mume wake aliyemkimbia ndo alikuwa na tatizo, lakini kumbe tatizo bado liko pale pale. Huyo mwanaume ambaye yuko naye, ambaye ana pesa, ambaye anajaribu kumuimpress kwa kila namna, Rodrigo ni mwanaume ambaye mbaya, lakini nikimwambia Whitney ataona kama naona wivu, ataona kama Michael kwa sababu namtaka, ndio maana namwambia hivyo. Unajua Whitney kidogo ni mtu ambaye asiamini mtu kwa urahisi, kwa hiyo inaweza ikatokea hiyo, na mimi siko tayari kabisa kuweza kumwambia alafu akaanza kutoa zile siri zangu, kwa sababu bado nafuatilia, bado nataka nimkamate Jerison vizuri katika biashara anazozifanya.
Nakubaliana na wewe bosi, lakini anaonekana ni mwanamke ambaye anaelewa, ni mwanamke ambaye ni msomi, tofauti na wanawake wengine. Yawezekana labda ungejaribu ungemwokoa. Namwonea huruma sana. Nimejaribu kumkinga kwa kila namna, lakini kila wakati namwona yule Jerison yuko kando yake kila wakati, mara mtoe auti, mara mpeleke wapi, na ndio maana ninapoona kwamba atakuja kuishia sehemu mbaya, na nyinyi kwa sababu ni watu ambao mmemfadhili, ni watu ambao mnatakiwa mumlinde. Labda tuzungumze na Esther, lakini Esther naye tukizungumza naye anaweza akamwambia? Sidhani kama anaweza akamwambia. Nadhani kwamba hapa lipo tatizo na bado hatujajua namna gani ya kuweza kulitatua hili tatizo. Michael, hii ni tatizo kubwa sana. Mbele naona kiza kirefu sana na sijui mwisho wake utaishia wapi na lini, bado sielewi.
Rodrigo, Rodrigo, wacha kuogopa. Muda na wakati sahihi ukifika, nadhani Whitney kuna dalili ambazo ataziona ni mbaya. Naomba aweze kupata dalili hizo mapema, kwa sababu bila kupata hizo dalili yule jamaa anaweza akamwingiza katika matatizo, na nadhani Whitney haelewi katika matatizo gani ambayo ataingia, lakini nitamlinda Michael. Sitokubali aweze kuingia, lazima nitapeleleza. Najua safari hii wamenipiga, wameniteka kwa sababu wamegundua kuna nilikuwa nawafuatilia, lakini sitowapa nafasi kwa wakati mwingine. Nitajiandaa na kupanga mashambulizi zaidi. Nataka nijue wanashirikiana na kina nani, wanakuwa na kina nani, na kundi lao lina watu wangapi, na kwa nini wamefanya hiyo biashara kwa muda mrefu bila mtu yoyote kuwakamata. Unajua kuna mtu hapo atakuwa amewashika mkono, kuna mtu lazima. Haiwezekani tu iwe hivyo, haiwezekani Rodrigo, nakwambia. Naona umekuja kuonana na toi lako, si ndio? Yaani ukanifanya mimi mjinga, unakuwa unanikimbia kwa sababu ya huyu msichana. Nakwambia tena, nisikilize vizuri Jerry, wewe sio mtu wa kunifanyia mimi hivyo. Unajua ni kiasi gani ambacho naweza nikakuharibia kila kitu, biashara zako zote nazijua, mpaka zile chafu. Unanijua vizuri nikichanganyikiwa namna ambavyo nitakavyofanya. Kwa hiyo Jerry, usinigeuze kama mtoto mdogo tafadhali sana. Najua huwa unapenda matoi na huwa unapenda kucheza na matoi, lakini namna ambavyo umenivunja moyo wangu na namna ambavyo umeukata vipande vipande, sidhani kama toi hili nitaliruhusu tena katika maisha yako. Nimeona wasichana wengi wakipita katika maisha yako, lakini sio tena, na huyu sitomruhusu. Najua anajipendekeza pendekeza, lakini najua namna ya kuweza kumdhibiti, najua namna ya kuweza kumdhibiti na asiweze kukaa karibu na wewe hata kidogo. Nakwambia niangalie, utaona.
Mwanamke, sikiliza nikwambie, nadhani hujajua kitu ambacho naweza nikakufanyia. Ulilala, si ndio?
Ukalala ukawa huna nguo. Tukawa tunafanya vile vitu ambavyo unavijua wewe. Nilikuchukua rekodi na ninajua siri zako nyingine. Sasa sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri wewe mwanamke? Nisikilize tena kwa makini, usinifanyie mchezo hata mara moja, kwa sababu utakaponifanyia mchezo ni kwamba nitakugeuza saladi saladi na nitatupa kila kitu kwenye mtandao, nitakuharibia maisha yako. Niache mimi nifanye mambo yangu. Hapa anatakiwa kuja Whitney na anakuja sasa hivi. Tafadhali unaweza ukaenda hizo biashara zangu nyingine, na wewe ni mshirika mwenyewe. Kumbuka, nikienda chini tunaenda chini wote. Sasa nakuomba uniache nimkaribishe mtoto mzuri anayevutia. Wewe unaweza ukaenda tu.
Jerry, nakuahidi tena, hautonifanya kama mjinga. Glory, sitokuwa kama mjinga. Nakwambia tena, hilo toi lako jipya najua namna gani ya kuweza kucheza nalo, na nitacheza nalo mpaka uweze kuelewa, na hapa sitaondoka. Najua ulinifanyia makusudi, na ndio maana leo unajeuri. Sina la kufanya, nitakaa, nitakuwa mpole, lakini nitapata njia tu ya kuweza kucheza na hilo toi lako, na nakwambia tena, nakuhakikishia, labda kama sio mimi, lazima nitafanya jambo ambalo we mwenyewe hutojua kama Glory angeweza kufanya hivyo. Unaniona kama mjinga, unaniona kama mwenda wazimu, lakini right now akili yangu imesimama na kila kitu kinakutizama wewe, kwa sababu umenipa nafasi ya kukutizama. Na ngoja uone, subiri kidogo, nitakuonyesha namna mchezo unavyokwenda, na mimi nitakamata tena usukani. Mjinga mkubwa we.
Karibu mrembo wangu, karibu tuketi. Karibu sana. Unajua nilikuwa nakusubiria kwa muda mrefu, nikawa najiuliza huyu mrembo anatokea wakati gani? Nikikuona tu sura yangu inakuwa ina furaha, naonekana ni mtu mwenye nuru. Unajua nimepitia changamoto nyingi katika mambo ya ofisi na hapa na pale, purukushani kibao. Na kama unavyojua sasa hivi mambo yanazidi kwenda mbio kabisa na tunazidi kupambana. Kwa hiyo mambo yanapokuwa mengi na sura inaendelea kuwa inapoteza tabasamu, kwa sababu na vitu vinaendelea kuongezeka na sisi inabidi tufanye kazi zaidi. Lakini naachaje kufurahi? Niko na mtoto mzuri Whitney, mrembo kweli. Yaani ulifaa uwe misi wa dunia na kila mtu akujua kwa urembo wako ambao uko nao, urembo unaomtatiza Jerison. Karibu mrembo wangu, karibu keti bwana. Unajua Jerison nakusifia sana kwa sababu una deserve.
Jerison bwana, hujaacha utani tu.
Whitney mpenzi, nataka nifanye kazi na wewe. Nataka nifanye kazi na wewe. Nifanye kazi kindakindaki kabisa na wewe. Nataka nikupe ofa nzuri kabisa ambayo itakufanya ubaki hapa katika huu mji na itakuwezesha wewe kuishi maisha ya raha na ya furaha. Nitakulipa mshahara wote ule unaotaka, lakini niwe na kuona kila wakati na niweze kufanya kazi na wewe. Unajua, tokea nimekuona, yani kuna kitu ndani ya moyo wangu kimebadilika na kikanifanya kwamba nataka tu kuwa karibu na wewe. Nadhani haitakuwa vibaya, utanikubalia, na unavyokubali ndivyo ambavyo maisha yako yataendelea kubadilika. Usione watu tumefanikiwa kama kina Jerison, tukawa na majumba, magari mazuri, tukawa na makampuni makubwa. Ni kufanya kazi na kwa bidii, lakini unapokaa na sisi tunakupatia hizo mbinu, na ndo mbinu ambazo nataka niziweke kwako, kwa sababu naona unaweza ukafika mbali.
Jerison, kwa sasa hivi bado sijafikiria swala la kufanya kazi, lakini nikiwa tayari kama nataka kubaki hapa nitakuambia ili tuweze kufanya kazi pamoja. Na pia itabidi nivijue vitu vichache, ndo kwanza nimefika katika huu mji na nilikuja tu kupumzisha akili na kujipanga kuweza kuona ni kitu gani niweze kukifanya. Kwa hiyo usijali Jerison, maadamu huwa tunaonana kila wakati na umeonyesha wema kwangu, usijali kabisa. Nikiwa tayari nitakupatia taarifa ili tuweze kujua namna gani ya kuweza kufanya. Na pia nashukuru kwa ukarimu wako, nashukuru kwa kunifikiria, nashukuru kwa kuona kwamba hata mimi naweza nikafanya kazi kwenye kampuni yako. Sikujua kama nafasi inaweza kupatikana kirahisi.
Kwa sababu kwa sasa hivi kazi ni ngumu kuweza kupata, lakini kwako wewe umeweza kunitamkia kwamba unaweza ukanipa nafasi yoyote.